Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo tena, ametuleta hapa kwa makusudi. Siku ya leo tunaendelea na mfululizo wa mada zetu muhimu, kuangalia vita ya kiroho na namna ya kupambana. Jana tuliona ya kwamba yako mambo mengi katika maisha yetu ambayo tumeyatazama katika sura na mitazamo ya kimwili, lakini kiukweli ni ya kiroho zaidi kuliko tunavyoweza kufikiri. Macho yetu ya kiroho yakifunguka, tutakuwa na mtazamo tofauti na ule ambao tulikuwa nao hapo awali. Tunaendelea na kitabu chetu cha Waefeso sura ile ya sita. Sura ile ya sita. Na leo tunaangalia mada inayosema ni kwa nini ni muhimu kuungana na Bwana. Ni kwa nini ni muhimu kuungana na Bwana? Waefeso sura ya ngapi nimesema? Sura ya ngapi? Ya sita. Sasa kulikuwa na wasomaji wa, kumbe bado mzee upo. Natamani tupate lugha mbili, Kiswahili cha zamani na Kiswahili cha kisasa. Kwa hiyo hivyo viwili kama mzee wa kanisa utavipata itakuwa ni vizuri. Twende sura ya sita ya Waefeso fungu lile la 10. Anasemaje hapo? Tuanze Kiswahili. Unaanza na Kiswahili kipi? Cha kisasa cha zamani?
Hiki ni Kiswahili cha kisasa.
Cha kisasa. Anza na cha zamani. Cha zamani cha kawaida. Alafu ndipo utaenda cha kisasa. Kwa nini ni muhimu sana kuungana na Bwana katika vita hii, kuungana na Yesu katika vita hii? Kuna umuhimu gani? Sababu zake ni zipi hasa? Ndio.
Kiswahili cha zamani, Waefeso 6 mstari wa 10.
Naam.
Neno la Mungu linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana.
Ndio. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika dhehebu lenu,
Katika Bwana.
katika kanisa lenu, katika dini yenu, katika nani?
Katika Bwana. Katika Bwana. Bwana.
Bwana. Ndio.
Na katika uwezo wa nguvu zake.
Na katika uweza wa nguvu zake. Vitu vingapi hapo jamani? Cha kwanza ni nini? Kristo wa neema yote.
Hodari.
Rudia tena, rudia tena, rudia tena. Watu waweze.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika nani?
Bwana.
Ndiyo.
Na katika uweza wa nguvu zake.
Na katika uweza wa nguvu zake. Stop hapo. Tunakuwa imara kwa vitu vingapi? Cha kwanza ni nini? Katika nani?
Bwana.
Cha pili katika nini? Uweza wa nguvu. Nenda Kiswahili cha kisasa uone hapo maneno hayo. Kiswahili cha kisasa. Kiswahili cha kisasa. Kuna maneno mazito, labda wengine wanauliza mchungaji, kwa nini wakati mwingine unahamahama tafsiri? Ukisoma hizi tafsiri unagundua kwamba kuna aliyeweza kufasiri vizuri kitu fulani, kuna mwingine alishindwa kufasiri vizuri. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba zote ziko sawa, kwa sababu kwa asili Biblia imeandikwa kwa lugha mbili au tatu. Agano la Kale imeandikwa kwa lugha Kiebrania. Ukija Agano Jipya ni Kiyunani. Kitabu cha Mathayo ilikuwa mara ya kwanza ni Kiaramu, ikapelekwa Kiyunani. Kwa hiyo hizi lugha zote ni lugha ngeni. Sasa kwenye kufasiri kuna mwingine anapata uzito wa neno vizuri, kuna mwingine anapata upungufu wake. Sasa mara nyingi ninapokuja kuangalia maandiko sikimbilii lugha moja, lazima niangalie kwanza lugha ya asili inasemaje, niangalie lugha ya kwetu inasemaje, nani amefasiri fungu fulani katika ukaribu zaidi katika lugha inayotakiwa, ndipo tunaitumia. Umekosa. Haya, ngoja na mimi niwafundishe kupata. Dunia ya leo sio lazima uwe na maversion mengi umebeba. Ingia kwenye Play Store ya kwako, kwa we Mswahili unisikilize, au kama unatumia iPhone popote pale, nenda ka download application inaitwa My Version. Hii application ina tafsiri zote duniani unazotaka.
Kiswahili cha kisasa, ukitaka ipi zote utakuta. Sasa kwa sababu mzee wa kanisa umekosa, ngoja nisome mwenyewe sasa. Umeshaipata? Sasa mbona hujampostia mzee mapema bwana? Tutakuuliza ushirika wako namba ngapi? Haya, twende
Waefeso 6 mstari wa 10.
wa 10. Ndio.
Anasema, hatimaye na watakeni muwe imara katika kuungana na Bwana.
Umesikia hiyo? Na waomba.
Na watakeni.
Na wasihi.
Na watakeni.
Mkipenda.
Na watakeni.
Mkiona vyema. Hiyo ni ombi au ni amri?
Ni amri.
Huna ujanja wowote katika vita ya kiroho kama hutafuata hiyo amri iliyowekwa. Na watakeni muwe imara katika Naomba unitazame sasa uso wangu, niangalie wewe uliyeko hapa.
Bwana.
Aliye anaangalia kule kwenye mtandao ndiye namhurumia. Wewe uliyeko hapa, wewe niangalie. Unapopata mashambulizi katika kazi, katika biashara, mashambulizi ambayo unajua ni ya kiroho, utafanya kosa la jinai kama utaomba maombi ndani ya moyo wako ukikumbukia zaka na sadaka ulizotoa kuwa kigezo cha wewe kujibiwa. Na nyamaza kidogo ili ingie. Kama hujaelewa sema rudia. Una mashambulizi katika biashara, katika kazi, katika shamba. Wewe ni mkulima na unaingia kumuomba Mungu, lakini wakati unapoomba akilini mwako unakumbuka zaka ulizotoa na sadaka kama kigezo cha kujibiwa maombi yako. Na wengi wanasema hivi, Mungu, mimi natoa zaka, imekuwaje biashara yangu ifanye nini? Naongea na watu au na binadamu. Si ndivyo tunavyofanya hivyo? Mungu, mimi nasaidia yatima, imekuwaje sasa hapa imekuwa hivi? Mungu, mimi nafanya hivi, mbona imekuwa hivi? Ukiingia na hiyo dhana katika maombi dhidi ya mashambulizi ya kazi, shamba, biashara, unakosea. Katika hii vita, uimara wangu wowote unaouona hautokani na tendo jema ambalo niliwahi kutenda, unatokana na Bwana. Haleluya. Haleluya. Huyo ndiye ambaye nikimshikilia kwake yeye kila kitu kitaenda sawa. Nitaongeza kidogo ili tuelewane sawa sawa. Bwana mmoja alikuwa anapenda kujifunza mambo ya ku dive. Nikisema ni ku dive, nikisema ni kupiga mbizi. Si ndio inakuja vizuri eh? Sasa katika diving au kupiga mbizi, ipo kupiga mbizi kwa aina mbili. Kuna kupiga mbizi kwenye maji, huyo ni water diver, alafu kuna kupiga mbizi angani, tunaita skydiver. Wote ni divers. Sasa skydiver anaenda juu, huko juu, na anaachiwa. Na wakati anaposhuka sasa, anaachia ile parachuti yake ili kumfanya aelee angani. Sio zoezi rahisi. Sio rahisi kabisa. Yaani kwangu mimi ukiniuliza, ni bora niwe diver wa maji kuliko diver wa angani. Kule juu ndege inapoenda kule juu kabisa, alafu uachiwe. Sasa wakati anafundishwa huyu kijana, mwalimu wake aliyemwamini sana, wakapanda juu kabisa, juu kabisa. Akamwambia, nimekufanyisha mazoezi ya kawaida ya kisaikolojia. Maana wanaanza na mazoezi ya kisaikolojia, psychological exercises. Wanasema unakaa, unatulia, unafunga macho ya, una imagine kama vile uko hewani, una imagine uko kwenye ndege, una imagine umeachiwa, umetoka nje. Ubongo wako unatengeneza tukio kama vile ni tukio halisi. Utaanza kusikia mapigo ya moyo yanabadilika, utaanza kuona mikono ina sweat, maana unaona majumba kabisa. Alafu anakuambia endelea kumanage hiyo hali. Unavyoendelea kuimanage hiyo hali ndipo tutakupeleka kwenye uhalisia. Kijana kamanage vizuri, wanapima vizuri mapigo yake ya moyo wakati akitafakari nini kinatokea, akisema umefuzu, twende.
Lakini awamu hii hutaruka mwenyewe. Master wako, yaani mwalimu, atakurusha. Wewe utamshikilia, lakini masharti yafuatayo. Kupona kwako inategemea utakavyomshikilia mwalimu. Ukiachia kumshikilia mwalimu, umekwisha. Sasa naomba wewe uliyekaa hapa, uliyejichukulia kwamba ndio wewe sasa umepelekwa futi 2000 juu. Kama hapa tu tukikuweka tu hapa kwenye hivi futi vichache, ukisikia kambao kanaachia. Sasa umepelekwa futi 2000 kule juu. Alafu mwalimu anakuambia nishikilie. Alafu unamshikilia, anakuambia naruka nje ya ndege sasa. Wewe kazi yako kubwa ni kufanya nini? Kunishikilia. Na anaruka nje ya ndege. Unasikia zile kelele za upepo jinsi mnavyoshuka. Na wewe unafungua macho yako na kuangalia kule chini majumba. Naona kuna wengine wameanza kutetemeka hapa, wasije wakaota usiku. Unaporomoka. Alafu mwalimu anakuambia sharti, endelea kunishikilia. Ukiachia tu umekwenda. Nisikilize, kwenye vita ya kiroho, hii ni pointi muhimu ikusaidie. Shetani anajua hii siri ya kwamba siku akikuachanisha na Yesu amekumaliza. Ndio maana kila wakati anafanya mikakati na mipango ili akuachanishe na Yesu, ili akushughulikie vizuri. Yesu ametumia lugha nyingi kutuelewesha. Mojawapo anasema hivi, huyo ambaye anayekuja ni mwizi na mnyang'anyi. Mnakumbuka hilo fungu hilo eh? Anasema mwizi haji ila afanye nini? Aibe. Alafu anasema mwizi hapitii katika mlango wa zizi. Mnakumbuka hilo fungu vizuri? Ina maana anaparamia. Na anapoparamia haui kwanza, anaiba kwanza. Anapoiba ndipo anakwenda kumalizia huko anaua. Shetani hawezi kukumaliza mpaka akutoe kwenye mazingira Yesu alipo. Sijui kama unanielewa hii vizuri. Sasa unaweza kusema mchungaji, ananitoaje kwenye mazingira ya Yesu? Hii sikilize vizuri. Haina maana ya kwamba atakuja akuchukue, anakutoa kifikra. Na mojawapo ya fikra ambayo anaitumia kukutoa mbali na Yesu ni hii. Anakuongelesha maneno, anakuambia Mungu hakupendi tena. Kama angekuwa anakupenda usingepatwa na haya. Alafu anakuambia wewe una dhambi nyingi sana. Na dhambi zako zilivyo nyingi kiasi hiki wala huwezi kusikiwa hata kama ufanyeje. Unaenda kanisani kama pambo tu. Na kweli kuna saa unafika kanisani hivi umekaa unasikiliza mahubiri, ukisikia tu mahubiri hivi unakumbuka dhambi zako zote, alafu unasema kweli mimi hapa ni pambo tu. Taratibu taratibu, sio Yesu anayekufukuza, ila ni wewe unajifukuzisha kwa imani potofu. Inawezekana kuna mtu anatazama hivi unasema, mchungaji, mimi sikuelewi. Unamaanisha kwamba ninapendwa hata kama nina dhambi? Ninakusihi unisikilize kwa umakini. Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo, hivyo hivyo anakupenda. Narudia tena, unapendwa hivyo hivyo ulivyo. Usije ukachanganya mafaili hapa. Anachokichukia ni dhambi zako, ila wewe anakupenda. Sasa watu wanachanganya dhambi zao na wao. Na mimi nauliza akina mama, mtoto wako akiwa na kamasi kwenye pua unamtupa? Eh? Tena nimetumia tu kamasi hiyo, ni rahisi kabisa, nimetumia neno rahisi kabisa kabisa kabisa. Ile habari nyingine. Unajua shida ni kwamba thamani yako hujaijua. Yaani wewe mwenyewe bado hujajithamini katika thamani ambayo unathaminiwa. Ndio maana unatikiswa na vitu vidogo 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 vinakutishia, kwa sababu hujui thamani yako. Siku ukielewa thamani yako, huwezi kutikiswa na chochote kile. Wewe huwezi kununuliwa kwa fedha au dhahabu. Wewe gharama yako ilimgharimu Yesu Kristo kuja, sio kulipa kwa dhahabu. Maana dhahabu ni ya kwake. Alikuwa na uwezo wa kuja akamwambia shetani, Umeteka watoto wa kwetu, niambie dhahabu tani ngapi unataka ili nikupe niachilie watoto. Lakini akiangalia shetani anasema, hawa niliowachukua nikawateka ni zaidi ya dhahabu, huna dhahabu ya kunilipa. Anasema nikupe ulimwengu wote ili uachilie watoto wangu hawa wawe huru. Anasema hata ukinipa ulimwengu wote bado thamani haifanyi nini? Haifiki. Wana negotiate na shetani tu hapo. Nifanyeje ili uweze kuwachukua hawa? Anasema huna namna, kwa sababu nimewachukua hawa, nimechukua kitu cha thamani kuliko vyote kwako na huwezi kuwarudisha, maana thamani yao ni kubwa. Ndipo Yesu akamjibu shetani akasema, malipo ni nini? Shetani akamwambia, malipo ni wewe ufe. Ukifa wewe ndio unaweza kulipa deni. Yesu akamjibu, ninaweza kufa niwalipie hawa niwarudishe. Sasa wewe na thamani yako hiyo kubwa, kuna kajitu tu kanakwambia mpumbavu wewe, alafu hulali usingizi, unawaza mbona ameniita mimi mpumbavu, mbona ameniita mimi ni mjinga, mbona ananisengenya. Ngoja nikwambie, unaogopa kusengenywa? Yani kama unaogopa kusengenywa usingezaliwa. Hujanielewa? Hata marehemu anasemwa sembuse wewe. Unapata pressure kwa sababu kuna watu tu pale wanakuweka hivi. Thamani yako ni kubwa kuliko wao. Tena ngoja nikwambie kitu hiki ukielewe. Hakuna mtu anayemsema mwingine ambaye wapo kwenye level sawa. Naongea na watu au na binadamu. Ukisikia unasemwa, jua umewazidi status. Sasa kama hutaelewa hilo utakuwa na msongo. Unajua, ngoja nikwambie hiki kitu. Kuna watu ukiwasema kuna utamu mdomoni. Kuna mwingine hata ukianza kumsema anakuuliza kwani ni nani huyo? Maana hata kumjua ufanya nini? Ukiona umekuwa gumzo pale ofisini, jua status yako iko hapo. Kwa ndio wanaanza kusema. Wanaanza kujadili mpaka nguo unayovaa. Wanaanza kujadili mpaka viatu. Wanasema mpaka style ya kutembea kwako. Haleluya. Haleluya. Siku moja niliongea mahali, mtu mmoja akanifuata akaniambia, Pastor, hujawahi kusema. Nikamwambia kama ingekuwa kusema unakuwa tajiri, ningekuwa bilionea. Lakini sina stress hata siku moja. Haleluya. Haleluya. Status yako ni ya juu, wewe ni wa thamani. Siri ni hii tu. Hata kama ushambuliwe kiasi gani, usikubali kuchomoka katika kifua cha Yesu. Baki hapo hapo. Mwambie shetani utaendelea kuvuta vuta tu, lakini mimi hapa siachi. Atakwambia unajua huyo Yesu ambaye unamsema sema, unajua hakupendi. Mwambie imeandikwa, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Ninapendwa, ndio maana nimeshikilia hapa. Atakuongezea, atakwambia kama unapendwa, mbona huna hela mfukoni? Mwambie imeandikwa, uzima wa mtu haumo katika wingi wa mali alizo nazo. Haleluya. Atakwambia tena, wewe kama unapendwa, mbona ninaangalia kabisa unaumwa na unaomba na kufunga, ugonjwa uko pale pale, huoni kama unakufa? Mjibu, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mungu akisema niishi, ninaishi, hata kama sina chakula tumboni. Haleluya. Haleluya. Usitikiswe, shikilia hapo hapo. Ni muhimu sana kushikilia. Lakini cha pili, sikiliza hii. Katika uweza wa nguvu zake. Sasa sikia, kuna Biblia ambayo wale mnaojua lugha ya mkoloni na washauri mdownload pia. Inaitwa Amplified Bible. Kwenye ile my version ambayo nimewapatia, ukiangalia pale kuna option ya kudownload Biblia ili uweze kuisoma offline, hata kama una internet unaweza ukasoma tu baada ya kudownload. Lakini Amplified Bible usikose, ni nzuri sana.
Nasoma hili neno katika Amplified Bible. Nisikilize, nitaidadavua baadaye. In conclusion, kwa hitimisho, be strong in the Lord. Muwe imara katika Bwana. Sikiliza sasa. Neno kuwa imara katika Bwana kwa Kiyunani, Amplified Bible inasema hivi, is to draw your strength from him and be empowered through your union with him. Draw your strength from him. Ni kuchota, haleluya, kuchota nguvu kutoka kwake. Unasema pastor, inakuwa kwaje hiyo? Sikia, tuache unafiki, tuongee uhalisia wa maisha. Katika ya maisha, hata kama ulibatizwa miaka 40 iliyopita, kuna saa unapambana kiroho, unajisikia kuishiwa. Ongea na watu na binadamu. Ni kweli si kweli? Kuna saa unajisikia kuishiwa na nguvu kabisa. Hata kama ni kuomba, umeomba mpaka maneno yanafanya nini? Yanaisha kabisa. Hivi hivi huyu Mungu tu hasikii. Unajisikia nguvu kuisha kabisa. Ngoja nikupe mfano mwingine. Usione jinsi ambavyo nahubiri hapa hivi, naongea na nyie, tunaongea kwa nguvu, mnasikiliza neno la Mungu. Hivi ninavyoongea naishiwa na nguvu kila nikitoa. Ukitaka uelewe likamuulize Yesu. Alijaza kifurushi chake cha nguvu kwenda kufufua. Maana nguvu ya kuponya mgonjwa na ya kufufua mtu ni tofauti. Akajaza kifurushi akajua hiki kinanitosha, nikigusa maiti inafanya nini? Yesu yuko njiani, mama mmoja aliyekuwa anavujwa na damu. Si mnakumbuka ile habari eh? Akatoboa kifurushi cha watu kabla hakijafika kinakoenda. Alipowahi tu namna ile chap, akafika pale yule mama akagusa pindo. Alipogusa pindo damu ikakauka saa ile ile. Yesu akasema kuna mtu amenigusa. Petro akamwahi, hivi mwalimu, umati wote huu wa watu unasema umeguswa. Yaani kipi cha ajabu? Yesu akamwambia, mguso unaosema mimi sio wa msongamano wa watu walionisonga songa hivi. Kuna mtu amenigusa kwa imani. Kwa hiyo nimesikia nguvu zimefanya nini? Ngoja na mimi niwaambie, nikihubiri hivi, kama nahubiri sehemu ambayo ina resistance, upinzani wa kiroho, naweza nikafeel, naongea na feel hapa kuna resistance, kuna upinzani wa kiroho, haiingii, nasikiliza kabisa hivi. Lakini kama naongea sehemu ambayo neno linapokelewa, naelewa. Maana nikitoka hapo nasikia kupungukiwa, nasikia nimeishiwa, najua leo amenyonya, nimeishiwa. Kwa hiyo inabidi nikirudi na mimi nianze kuchota nguvu upya. Kama hapa naona jinsi mnavyoninyonya hapa, nawaona kabisa. Sasa unapoomba uko kwenye mashambulizi ya kiroho, kuna saa unasikia nguvu zinafanya nini? Zinaisha, unaishiwa kabisa. Hata mtu akija kutia moyo anakuambia jipe moyo. Yaani kuna saa unamtazama hivi, unajua ninachokipitia? Hey, Mungu atusaidie sana. Anasema kuwa imara katika Bwana, to be strong in the Lord. Anasema is to draw your strength from him and be empowered through your union with him. Ni kwenda kuchota kwa Bwana na kuendelea kupokea nguvu kwa kuunganika na yeye. Unaweza ukasema sasa, pastor, nieleweshe, napataje nguvu kwa Bwana? Nachotaje hizi nguvu? Napojisikia kuishiwa, nachotaje hizi nguvu? Iko hivi, kila unapojisikia kuishiwa, yako maeneo makuu matatu, yako mengine madogo madogo, lakini makuu mangapi? Matatu ya kuchota nguvu. Eneo la kwanza ni usomaji wa Biblia. Hapo kuna nguvu. Tenga muda wako ambao unakaa unasoma Biblia, hasa Zaburi. Haleluya. Hasa kitabu gani? Zaburi. Sijakwambia Zaburi ngapi, yote kwa ujumla wake. Isome hiyo. Ukija kwenye Agano Jipya, siku ukijisikia kuishiwa na nguvu, pendelea kusoma kitabu cha Yohana. Yohana Injili.
Nimesema vyote vina nguvu na kutajia baadhi ambavyo mimi navitumia. Nikijisikia kuishiwa na nguvu kabisa, nikisema Agano la Kale nakimbilia Zaburi. Nikisema Agano Jipya naenda kitabu cha Yohana. Nikiona Yohana tena nimesoma sana Marko. Hiyo vitabu ukivisoma unakuta matendo makuu ya Yesu katika maisha ya watu yanakupatia faraja na nguvu inaanza kuingia. Haleluya. Nimesema sehemu ya kwanza ni kusoma nini? Biblia. Ikiwa umefuatilia mafundisho mara kwa mara ninavyofundisha, nimekazania hili na kulirudia na kulirudia. Nimesema hivi, vitabu vyote tunaweza kusoma vya kiroho vilivyoandikwa na watu ambao tunawakubali katika masuala ya kiroho, lakini zingatia hili, hakuna kitabu hata kimoja ambacho kina level sawa na Biblia. Hakipo. Mtu asije akakudanganya akakuletea hiki. Utakuta kitabu kimeandikwa na Pastor David Mbaga, kisome, lakini mwisho wa reli Biblia. Haleluya. Hii nimeikazia kwa sababu una argue na mtu, unaongea na mtu anakuambia kitabu fulani kinasema. Sikatai kinukuu, lakini mwisho nitakuuliza kilichosemwa kinaungwa mkono na Biblia? Kama hakiungwi mkono na Biblia, hata kama huyo mtu ninamkubali kiasi gani, kwenye kipengele hicho naweka mkasi. Najua kuna wengine wanatazama sema wanataka kuniuliza hata naelewa sana hata nani hii hata hiyo ndio najua mnakoenda huko kwamba hata Mama White, hata Mama White final Biblia. Na nikwambie hii sitabadilisha msimamo wangu kwenye hili. Final ni Bible. Wewe njoo na kelele zako testimonies volume ngapi? Nakwambia sawa baba njoo. Umesoma maliza Biblia. Hiyo haipo. Nakwambia itakuwa wewe umeelewa vibaya roho ya unabii. Maana kuna ambao wanaelewa vibaya mpaka wanaenda msituni. Huku hawapo. Kuna ambao wanaelewa vibaya mpaka wanagoma kusomesha watoto. Huku hawapo. Basi. Wakati Biblia imesema mkamate sana nani? Elimu. Final ni Biblia. Katika Biblia, unajua wakati nasoma Biblia hivi najisikia kupata nguvu mpya sana. Wazee wa kanisa mko wapi? Na wainjilisti. Wazee wa kanisa, mashemasi, wale mnaopewa kibweta kuhubiri wale. Si mko hapa? Kwa hiyo niwaambieni jaribu lenu na la kwetu wachungaji linafanana. Kuna saa unasoma Biblia sana ili upate mahubiri. Tuko sawa sawa eh? Ili upate nini? Umepigiwa simu na mzee mwenzako na bwana, Jumamosi ijayo mimi sitakuwepo. Sasa naomba unishikie ile zamu yangu ya kuhubiri. Bible. Yaani saa ile unasoma Biblia ili upate somo. Lakini ngoja nikwambie utamu wa Biblia kwa mhubiri sasa. Ukisoma Biblia, somo ambalo litakugusa we mhubiri, litagusa watu. Haleluya. Ndio sababu unaweza ukatazama namna hii na kuja kuangalia notes zangu kwa dakika 0. Sizifuatilii sana kwa sababu hiki ninachokisema hapa ni kitu ambacho mimi mwenyewe nilikuwa natafuta ili Mungu anisaidie mimi mwenyewe. Katika kusaidiwa na Mungu ndipo nipata material ambayo yanawasaidia na ninyi. Haleluya. Biblia. Sehemu ya pili muhimu sana kupata nguvu, maombi. Maombi. Na nikisema maombi ninamaanisha maombi. Hapa unisikilize vizuri hapa. Maombi tusiyafanye kuwa maombi ya kanuni, sijui niseme au no, ya kidini, ya sheria za kidini. Yaani kwamba pale nyumbani tumezoea kuna maombi ya asubuhi na jioni. Usiyafanye kuwa sheria ya kidini. Nikipitisha survey hapa, hasa ninyi wa Kristo ambao mnafanya maombi ya asubuhi na jioni kwa watoto wenu waliozaliwa nyumbani kwenu walioko hapa, nikawapa karatasi nikamwambia msiandike majina, ila mnijibu swali langu, ni wangapi wanaofurahia maombi pale nyumbani? Wala sitaki wanyooshe mikono. Ni kwa nini hawafurahii maombi? Ni kwa sababu maombi katika nyumba zetu tumeyafanya kuwa sheria ya kidini. Kwa hiyo anaona analazimishwa kuja kuomba, lakini haoni kwamba ni sehemu yake, ni sehemu ya muunganiko wake. Unaweza kusema sasa mchungaji tutafanyaje? Mimi mwenyewe natokea familia kama hiyo. Kwa hiyo ninapoongea na mimi, unavyoniona hapa, nimezaliwa kwenye hii dini. Kwa habari ya kushika sheria, mimi nilikuwa Farisayo. Kwa huwezi kunitishia ukasema wenyewe mmekuja juzi. Sijaja juzi. Natokea familia ambayo mnapiga kiu Ijumaa. Nipungie mkono kama nao ulikuwa huko huko. Ili msije mkamkosea Mungu siku ya Sabato, inabidi mpike makande Ijumaa. Kwa hiyo naelewa ninachokisema. Mzee wangu asubuhi 11 haamshi mtu, utasikia tu huko kumekucha kwa ukisikia hiyo uonekane wapi? Nimekuwa hivyo na si walaumu, ndivyo walivyofundishwa na ndivyo walivyotufanyia, na walifanya sehemu yao na imetusaidia. Msione tukihubiri hapa, mahubiri mengi ambayo tunahubiri ni visa ambavyo tulifundishwa kwenye mazingira hayo. Unaambia somo la asubuhi leo kusoma Biblia kwa mpango, huku unalewalewa na usingizi ule wa saa 11. Fungua Wafalme wa Pili sura ya kwanza. Na wewe ambaye ndio unaendaenda unaambia hasa wewe soma wewe. Sasa unasema mchungaji, kwa hiyo sasa ukafanyaje? Nilikuwa hivyo, lakini baadaye nikasema sitakubali wanangu wawe hivi. Kwa sababu gani? Niligundua baadhi ya watoto ambao wametokea familia kama hizo, walipokuja kuishi maisha ya kujitegemea, walienda kujaribu dunia, na wengine walipotea completely huko, wakawa levi, wakawa hivi. Maana Mungu hakuwa rafiki yao, alikuwa polisi. Na sasa wako huru. Sasa pastor, unafanyaje? Ngoja nikwambie, Mungu ambaye ninamuintroduce kwa watoto wangu sio Mungu mbabe, ni Mungu mwenye upendo, ni Mungu mwenye huruma. Na wafundisha watoto kwamba ibada sio malipo kwa Mungu, ni kuthamini alichotufanyia. Unawaeleza huyu Mungu alivyo thamani, mpaka mtoto mwenyewe anasema kama hivi ndivyo alivyo, anastahili kupigiwa magoti. Kwa mtoto automatic anampenda Mungu. Mpaka siku moja mtoto wetu wa mwisho anaitwa Dani akaniuliza swali akasema, baba, Yesu alikosa nini mpaka wakampiga hivi? Alafu namwambia kwamba hiki anachofanyiwa yeye ilitakiwa tufanyiwe sisi. Akabeba hiyo hali. Kuna maswali mawili alinipiga nilishindwa kuyajibu mpaka leo. Na degree yangu ya theology nikapiga full stop, ikabidi. Unajua huwa watu wazima ukizidiwa unakemea tu kwamba wewe tuendelee na somo. Yeye wewe unavyogombana na wengine unasema Yesu sio Mungu sio nini. Dani yeye hajui hicho. Yeye anachojua kwamba Yesu ni Mungu katika mwili, full stop.
Stori nyingine zote hizi mnazobishana kwenye lesoni na nini yeye hajui. Sasa siku moja lesoni yao ya watoto, nadhani kama sio ya robo iliyopita, nadhani kama sijakosea, ikawa na picha ya tunayemuita Yesu, umenielewa eh? Akiwa anaomba. Akaitazama. Baada ya lesoni yake tukaingia lesoni ya watu wazima. Sasa kumbe bwana mdogo ana maswali yake, ila kwa sababu lesoni yake imepita anaona kama anabanwa. Nikaendesha lesoni ya watu wazima nikamaliza. Baadaye nikasema jamani, mwenye swali wa kwanza. Akafungua lesoni yake akaniambia, baba angalia hapa, Mungu alikuwa anamuomba nani? Na yeye mwenyewe ndio nani? Ndio Mungu. Nikapotezea potezea, baadaye akaniambia anajiomba mwenyewe. Sasa ina maana jibu sio kwamba sina, ila kwa level yake. Ukimwambia kwamba Yesu ni Mungu alafu tena ni binadamu asilimia, hivi vitu vinamchanganya. Nikamwambia hapa alikuwa anatufundisha sisi kuomba. Basi. Sasa nisikie kidogo ndugu yangu aliyeko hapa. Mbona muda umeisha? Tuishie hapa. Kidogo. Haya, sikia. Maombi ambayo nimejaribu kuwajengea wale watoto ni ya kujitegemea wenyewe. Tunafanya ibada kama kawaida ya pale nyumbani, lakini nawakazania kwamba ukiingia chumbani kesho asubuhi ukiamka, omba wewe. Kwa nini? Huyu Mungu ndiye ametulinda usiku mzima. Huyu Mungu ndiye aliyetuumba. Huwa anapenda kutumia mifano ya kwao wenyewe. Namwambia leta mikono yako, analeta. Naambia unaona kucha zako zilivyo nzuri? Anasema ndio. Unaona mkono wako jinsi ulivyo? Ndio. Unaonaje ungezaliwa bila mkono au bila kucha? Anasema ingekuwa vibaya sana. Nikamwambia Mungu ndiye aliyekuunda hivi ukiwa ndani, akakupa na ubongo. Hivi ndivyo ilivyo. Ananilinda usiku, ndio. Ananilinda. Malaika wanatumwa, wanatuzunguka. Mbona mimi siwaone? Nikamwambia huwezi kuona, lakini wapo. Anakaa nayo. Mungu mwenye upendo. Unajua kosa ambalo tunafanya ni kuwafanya watu waone Mungu anaabudiwa au tunamuomba tunapokuwa na shida tu. Hapana. Hapana. Siku moja tukafanya maombi yale ya haraka, tulikuwa tumechelewa, tulienda kuchukua wageni, tumesubiria mpaka saa 5 usiku. Kajamaa kaligoma kulala na kenyewe, kwa hiyo tumekuja saa 5 hii usiku. Hebu jamani tuombe tukalale. Tukaitana, unajua hiyo style hiyo eh? Jamani njoni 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 njoni. Kumbe kana tazama tu hii design ya leo akaelewi. Njoni tuombe. Yaani tumesema mimi na mkalale. Sasa baba, haya maombi yamesikiwa kweli? Kwa nini hatujaimba? Sikia. Ukijisikia nguvu zimeisha za kiroho, usiache kuomba. Ukisikia lugha ya kuomba imeisha mdomoni, nisikilize hapa, usiache kuomba. Sasa pasa, sasa nitasemaje? Ngoja nikwambie namna utakavyosema. Una habari? Roho yako inaweza ikaomba, akili yako isielewe. Ah? Kama hunielewi sema dadavua kidogo. Hujajikuta kuna wakati unatamani kumwelezea mtu kitu ila huna lugha. Unabakia tu ah! Alo, vipi? Acha tu. Juzi wakati nakuja nilipigiwa simu na dada mmoja, niko njiani nikapokea ile simu. Ile nimepokea tu. Akasema tu, "Pastor, umepokea simu yangu?" Nikamwambia ndio. Ah! Nikamwambia una shida gani? Huu ni mwaka wa 3 na kutafuta kwenye simu sikupata. Leo umepokea? Nikamwambia ndio.
Sema. Sijui nianzie wapi. Anajaribu kuelezea lakini hana lugha. Ngoja nikwambie sasa. Biblia inasema na Roho naye hutuombea katika kuugua kusikotamkika. Unasikia sentence eh? Iunge vizuri na andiko lingine tena linasema hivi, na Roho naye hushuhudia na roho zetu ya kwamba sisi ni watoto wa nani? Nataka tuyaunge vizuri haya ili tupate picha halisi. Roho wa Mungu anashuhudia na roho zetu. Tuko sawa sawa? Na Roho naye hutuombea. Kuna wakati roho yako inajua mzigo, lakini lugha ya akili haipo. Usiache kuomba. Omba, kwa kuwa roho yako itasafirisha ujumbe unachokitaka kwa Roho wa Mungu, na Roho wa Mungu atawasilisha na kutuombea kama apendavyo Mungu. Ndio sababu kuna wakati mwingine unaweza ukajikuta unaingia kwenye maombi kwa sababu nguvu zimeisha, umepigwa mishale mingi, huna cha kusema, unajikuta unaingia kwenye chumba chako, ili unapiga magoti kuomba, unajikuta hata usemi kitu, machozi tu yanatiririka. Kama umewahi kupitia uzoefu kama unanielewa. Yanashuka tu, yanamiminika. Usidhani kwamba wakati ule huombi. Unaomba. Daudi anasema na machozi yangu umeyaweka katika chupa yako. Wakati ule roho ndio inaongea, inabubujika, inaeleza. Nilitoa hiki kisa kwa wale ambao wamesikia. Wakati niko Manzese, nilikuta mtu mmoja yuko ndani anaomba. Kanisani pale. Anaomba, analia. Alikuwa anaomba kwa lugha ya Kikuyu. Sasa kwa sababu kidogo ninafahamu na isikia sikia lugha ya Kikuyu maneno, nikaanza kusikia tu akimsifia Mungu, mwadhani, mwadhani. Nikajua anamtaja Mungu huyo. Sasa mtu mmoja pale, mzee wangu wa kanisa, akaniambia tumtoe, anapiga kelele huyo. Nikamwambia sikiliza, hatujui ana maongezi gani na Mungu wake. Mnamkumbuka Hana? Ha? Biblia inasema wakati anaomba alikuwa anasikika anachokiomba wakati ule. Midomo yake ilikuwa inafanya nini? Na usiwe na wasiwasi, kutafsiriwa vibaya kwenye mambo ya kiroho ni kawaida. Wala usiwe na wasiwasi. Kuna ambao watakwambia wewe umepitiliza. Wapo. Hana wakati anaomba alivyokuja tu mtumishi wa Mungu kabisa, akamtazama sema, wewe mama, utaacha ulevi lini? Hadi kanisani unalewa. Siku moja niliita wito mahali watu wanakuja, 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 kuna wengine wanakuja wanalia machozi kabisa. Wale wanaolia unaangalia wengine ambao wanawatazama, wanawaangalia namna hii, wanawatazama wenzao. Baadaye hapo unakuta nao wanatunga stori zao kichwani. Unamwona anavyolia hivi? Hey, usimuone hivi. Ana shida huyo. Ukiingia kwenye maombi yako ya kuhitaji nguvu, bubujisha moyo wako. Sasa usalama wako uko wapi? Fanya hivi itakusaidia. Ni sehemu ya namna ambavyo mimi nafanya. Unaweza ukaiga ikupendeza. Maombi ya kuhitaji nguvu huwa siombi mbele ya watu sana, na yaomba nikiwa peke yangu chumbani. Na haya hakuna anayeniona, hata mke wangu hajui, hajawahi kunishuhudia nikiomba hili tangu tuoane mpaka leo. Hata ukimuuliza atakwambia sijawahi kumuona, nasikia tu akisimulia barani, ila sijawahi kumuona. Hayo ni ya kwangu peke yangu na Mungu wangu, tunaongea mambo yetu wenyewe, hayana uhusiano na mke wangu wala na mtoto wangu wala na rafiki yangu, ni mimi pekee na yeye. Na mara nyingi nikifanya hivyo natafuta muda ambao hakuna watu nyumbani, na kama wapo ninafunga kabisa mlango wa chumba changu, natulia humo, naongea na yeye, namwambia Baba, nimeishiwa na nguvu, nahitaji nguvu yako. Sema na yeye. Njia ya tatu, sifa. Nimesema kitu gani? Sifa. Usiache hili katika kupokea hizi nguvu, usiache.
Ukishaandika neno sifa, nitazame ili nikuelezee inakuwaje. Chochote unachokisifia sana unakipa nguvu. Unanielewa eh? Ngoja niende zaidi hapo. Wakina mama, naongea na nyie zaidi hapo. Ukihitaji mume wako aendelee kufanya vizuri majukumu yake ya nyumbani, tambua alichokifanya, msifie. Mwanaume anaposikia kuto kutambuliwa kwa majukumu yake na kukosolewa sana, nguvu ya utendaji inashuka. Wazee mpo? Wazee mpo? Ni uongo? Yaani unafika hapo unaambia, Mzee anakuja anasema sasa hivi nahitaji twende tukalime kule Ruvuma eka kadhaa. Anasimulia mradi wake. Alafu mama anasema utaweza kweli? Hata ile morali ya kukuelezea mradi inafanya nini? Kuisha kabisa kabisa. Wakati nafanya masters ya psychology, mojawapo ya area ambayo nimefanyia research ni lugha ya mawasiliano kati ya pande mbili. Nilifanya survey maeneo mengi sana. Wanaume wengi niliwauliza maswali haya katika ile dodoso langu la masters. Nikauliza, ni kwa nini wanaume wana tabia ya kufanya miradi bila kuwajulisha wake zao, na mwanamke anashtukia mradi umeshakamilika? Wengi walijibu, 60% walijibu, tunaogopa kukosolewa. Kwa hiyo unaona bora ashtukie tu kitu titi. Najua kuna mtu ananitazama sema hiyo sio sababu. Nimesema asilimia ngapi? 40 ndio na sababu nyingine. Sasa unasema mchungaji, kwa hiyo hivi inakuwaje? Ngoja niwaambie, kumbuka Mungu ni mwanamume. Tuko sawa sawa? Kwa mujibu wa Biblia. Sijasema kijinsia. Alafu kanisa ni mwanamke, si ndio hivyo eh? Maana nasema nami nalimposea Kristo bikira safi. Kwa ukijua ya mahusiano utajifunza na mahusiano ya Mungu yanakuwaje. Maana ndoa ni mfano wa Kristo na nini? Na kanisa lake. Sasa siku moja natoa semina kama hizi. Hey, ama rafiki zangu walinichekesha sana. Waliporudi nyumbani tu wakaanza kuongea, mume na mke. Mzee akaanza, anamwambia mke wake, umesikia leo Pastor Mbaga alivyosema? Sema, amesemaje? Amesema msitutushe maneno mengi, mnatuchanganya ubongo unapata moto. Umesikia? Mama akamjibu, ndio. Jamaa akamuuliza, nimesemaje? Asema nimesikia ukisema. Ngoja nikwambie, ukitaka ujue kuna nguvu katika sifa, acha kila saa kumwambia Mungu shida zako tu. Nataka hiki. Baba, ona ada za watoto. Mungu, angalia huyu. Mungu, tazama huyu mume. Tangu nimwambie ada baba hasikii. Tenda muujiza Mungu. Acha hizo. Utaishiwa na nguvu. Unanisikia? Ukiongeza negative unajimaliza. Najaribu kutafuta lugha tamu ya kukuelewesha. Ni sawa na betri inayonyonywa. Unafikiri imechaji, kumbe imefanya nini? Saa nyingine piga magoti, kwa sababu wewe unapolalamika kuhusu kukosa ada, kuna mwenzako analalamika mtoto wake hajapata shule. Wewe unapolalamika mtoto wako hajapata shule, kuna mwingine analalamika wa kwake amefeli mitihani mara 9. Mpaka unakaa kikao cha ndugu, tumfanyie nini sasa?
Asema sasa cha kufanya hapa cherehani. Nitazame vizuri utanielewa na kuelekea. Sema aende kwenye cherehani. Sema. Na kweli anakwenda, unashangaa kwenye cherehani anatoboa. Na nyie ambao mna degree zenu mnafikiri wa cherehani alikuwa na akili ndogo, ndivyo mnavyodhani. Lakini na degree zenu mmeenda kupimiwa nguo na mtu wa cherehani. Na wanakuongoza kweli kweli. Darasa la 7 alifeli, ila ni mzuri kwenye kushona makoti. Wewe una masters yako, anakuambia geuka, na wanakubali. Na masters yako kabisa. Na anakuambia haya. Wanajua kututesa wale. Mwambie nyosha mkono, na unajikuta wewe. Pale masters yako ya chemistry haifanyi kazi. Nenda kaangalia madaftari yao. Hakuna watu wanaojua kukrem, kukariri kama mafundi nguo. Acha. Kumbe wamo humu ndani labda. Nenda ukaone tu. Anakuja tu anamwambia kaa hapa. Anavuta tape yake. Hapa kwenye mabega hapa. Unashangaa tu ametulia, anakuja na nyingine anapiga hapa. Tap. Anakuja hapa anapiga na nyingine hapa. Shap. Ziko ngapi hizo mpaka hapa? 3. Alafu anashika daftari. Na wana simbo zao. Unashangaa ur 32. Utafikiri ni uru wa Ukaldayo. Haleluya. Kila mtu amepewa cha kwake. Hakikisha usimsimulie Mungu sana shida zako. Ingia kwenye sifa. Haleluya. Haleluya. Kumbuka baraka akupazo Bwana na ukazihesabu moja moja, nawe utashangaa maishani mwako alivyo kupigania. Tafakari upendo wa Bwana, uone alivyotenda mema. Jamani, nyinyi ndio wale wa kuigia katikati eh? Piga tu magoti, mwambie Yesu, leo nimekuja, sina cha kukuambia kwamba shida zangu sitaki kuzikumbuka. Leo nakuambia wema wako. Mwambie katikati ya miungu wewe ni Mungu. Sijawahi kuona Mungu kama wewe. Mungu ambaye na makosa yangu yote umefunika kwa neema yako. Mwambie unastahili kuabudiwa. Mwambie na kukumbusha kidogo Mungu, japo usahau. Kuna wakati nilikulilia nikiwa mgonjwa kitandani, ukatenda muujiza nikapona. Pokea sifa. Kuna wakati nilikulilia kwa machozi kabisa, jambo langu zito, ukatenda. Pokea sifa. Sasa kuna kama wazo katakuja, kanakwambia mwambie na hii shida ambayo inakukabili sasa hivi. Tamka sifa. Kuna moja kule ilikuwa ni Nakuru. Siku moja akaniambia, pastor, nimeomba lakini sio ni moto. Nikamwambia sikiliza sasa, nataka ufanye hili kwa muda wa siku 7 tu. Nifanye nini? Nikamwambia usimwambie Mungu shida yako tena, achana nayo. Yatosha. Sasa nifanyeje? Nikamwambia kila saa ukitaka kuomba sifu. Alisifu siku 7. Siku ya 7 ugonjwa ukapona. Sifa. Haleluya. Haleluya. Mungu atubariki sana. Mwisho kabisa katika sifa, itumie sifa yako kwa kuwafanya wengine wamsifu Bwana. Leta tabasamu kwa mtu mwenye huzuni. Haleluya. Usiongezee wengine mizigo. Na moja hapo ya njia kubwa sana ni kuambia maneno ya faraja wengine.
Haleluya. Mimi niliwahi kuombea mtu Dar es Salaam Tabata. Ana shida ambayo na mimi ninayo. Huwezi kunielewa wewe mpaka yakukute. Na amekuja kabisa. Ni mwanafunzi wakati huo. Mimi niko Bugema, yeye yuko Arusha. Nimemaliza tu kuhubiri akanifuata akaniambia, mtu wa Mungu wewe. Yaani kana kwamba nataka kumwambia kwani wewe ni wa shetani? Mtu wa Mungu, naomba uniombee. Ni shida ya ada. Aliposema shida ya ada akasema laiti angejua. Na mimi sijui narudije chuo hapo. Tukafanya maombi kwa neema ya Mungu. Siku mbili tu. Anakuja yule kijana na machozi. Asema Mungu wako ni wa ajabu. Nikamwambia kulikoni? Anasema nimepata mtu wa kunilipia ada yote. Alafu moyo anasema Mungu. Unajua unaweza ukajikuta unaanza kuimba wimbo unikumbuke. Kabisa. Sasa sikia hii. Hata kama una mzigo, hata kama una msongo, nenda kasaidie wenye misongo. Acha kusema kwamba na mimi na wakwangu kila mmoja atabeba msalaba. Kumbe bado mnakuja, leteni, leteni, leteni kabisa. Ninaye rafiki naye alinipenda mbele kwa kamba milele, au kaza moyo uache ugeuzi, ninakaa ndani yake, yeye kwangu milele. Ninaye rafiki, ninaye rafiki ndiye aliyenifili. Alimwaga damu yake, alimwaga damu yake kwa watu wote pia. Sina kitu mimi tena, nikiwa navyo tele,
Nikiwa navyo tele,
pia vyote ni amana, ndimi wake milele. Naomba tusimame. Ninaye rafiki,
ninaye
rafiki na uwezo amepewa, uwezo amepewa, atanilinda mwenyewe,
atanilinda mwenyewe,
juu utachukuliwa,
juu
Sikiliza hiyo sentence.
utachukuliwa.
Nikitazama mbinguni,
Nikitazama mbinguni,
hupata nguvu tele. Sasa natumika chini,
sasa natumika chini,
kisha juu milele. Naomba unisikilize kidogo. Siku ya Sabato tutakuwa na ubatizo.
Inawezekana upo katikati yetu unasema, mchungaji, niko tayari kwa ajili ya ubatizo. Nyoosha mkono wako mahali ulipo ambao unasema niko tayari kwa ubatizo. Nyosha mkono tu. Nyosha mkono mahali ulipo. Unasema mchungaji, niko tayari kwa ubatizo. Popote ulipo nyosha mkono. Asante sana rafiki. Je, kuna mwingine mahali? Nyosha mkono. Nyosha mkono, nyosha mkono. Asante sana, asante sana. Mungu akubariki. Asante sana, Mungu akubariki. Endelea kunyosha mkono wako, nasema niko tayari kwa ubatizo, niko tayari mchungaji. Ubatizo huo niko tayari. Endelea kunyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Unaonaje ukamwaibisha shetani kwa kupita hapa mbele? Tembea. Tembea. Uje hapa mbele. Ambao unasema pastor, ubatizo huo ni kwa ajili yangu. Tembea tuje hapa mbele. Tembea, tembea. Je, kuna mwingine? Tembea tu, usiogope, tembea. Mwaibishe adui kwa kuonyesha ujasiri wa kutembea. Uje hapa mbele, usimame na wenzako hapa. Tembea, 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 tembea. Je, kuna mwingine mahala fulani anasema pastor, kabla hujafunga mahubiri haya nahitaji na mimi nijitoe kwa ajili ya ubatizo. Tembea uje. Tembea. Tembea, tembea uje, tembea. Tembea tu. Usiwaangalie watu, hawatakusaidia kitu. Usiangalie watu, hawatakusaidia kitu. Tembea. Anayekuita ni rafiki yako Yesu Kristo. Ndiye anayekuita. Ninaye rafiki naye yuna na moyo mwema. Ni mwalimu kiongozi,
Ni mwalimu kiongozi,
mlinzi wa daima,
mlinzi wa daima.
Ni nani wa kunitenga na mpenzi wa mbele? Kwake nimetia nanga,
Kwake nimetia nanga, ndimi wake milele.
Inawezekana jioni ya leo ukiwa umefika hapa, una maumivu, wewe ni mgonjwa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ya msongamano mkubwa wa watu, najua huwezi kuja hapa mbele, lakini hapo ulipo Bwana anakuona. Tunakwenda kufanya maombi kwa ajili yako. Na kabla ya kufunga mikutano hii, tutakuwa na wasaa wa shuhuda kwa kile ambacho Mungu amewatendea. Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Ushuhuda wa kwao. Kila ukisimama ukishuhudia matendo makuu, unamaliza adui nguvu. Kwa haya ambayo Mungu amewatendea hapa, hakikisheni ya kwamba mtasimama na kushuhudia, iwe ni kwa njia ya maandishi, ukiweza moja kwa moja hakuna shida, lakini shetani tu tumalize nguvu kwa shuhuda. Haleluya, haleluya. Pastor Meshaki wakati anapokuja hapa mbele, panga ndani ya moyo wako kukutana na Bwana sasa. Wakati huu nakusihi, kwa nini usitafute nafasi ukapiga magoti? Pastor ataomba alafu nitamalizia. Saa heri ya maombi sasa kwako tunarudi, sumbuko ya kuondoa shida zetu na Taabuni mara nyingi, roho zetu zimepona, mashakani tumeshinda wakati wa saa. Rudia chorus. Taabuni mara nyingi, roho zetu zimepona, mashakani tumeshinda wakati wa saa tamu.
Tuombe. Mtakatifu Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi, wewe ambaye unashikilia maisha ya viumbe vyote,
Yes.
wewe ambaye maisha yetu yako mikononi mwako, tunakuja kwako kwa sababu sisi ni watoto wako.
Amen.
Tazama ni pendo la namna gani ulilotupa kwamba tuitwe watoto wako, na ndivyo tulivyo.
Kweli. Yes.
Lakini kama watoto wakati mwingine tunatanga mbali na kukosea.
Kabisa.
Tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako, huruma zako zinazotutafuta kila wakati,
Amen.
hata kutupatia juma hili na kumtuma mtumishi wako ni njia unayoitumia katika kututafuta.
Ndio.
Na sisi tumekuja tuutafute uso wako.
Amen.
Tunaomba Mungu wetu upatikane.
Yes.
Patikana katika juma hili.
Amen.
Tukuone.
Amen.
Tusiwe na uzoefu wa kusimuliwa, lakini tusimulie baada ya kuwa tumekutana na wewe.
Amen.
Mungu wetu, tunaomba utushike kwa mkono wako, maana tumejifunza kwamba tukija kwako tunapata nguvu.
Amen.
Tushike kwa mkono wako, tusaidie kutembea kwenye barabara yenye ushindi.
Amen.
Na tuwe na nafasi ya kuweza kukutangaza na kukushuhudia kwa watu wengine.
Amen.
Ninakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo limehubiriwa jioni ya leo, na wako watoto wako ambao wametoa maisha yao tayari kwa ubatizo. Ninaona kwamba kila mmoja wetu usituache. Wako watu wamekuja hapa wana shida mbalimbali. Kila mmoja unajua shida yake. Ninakusihi kwa namna ya pekee kupitia katika maombi ya jioni ya leo, kutana na shida za kila mmoja wetu, tutoke hapa tukiwa tunakushangilia. Utulinde leo, asubuhi ya kesho utuamshe salama, na tupatie nafasi ya kushinda salama jioni tena utulete mahali hapa kuendelea kuisikiliza sauti yako. Mtumishi wako anaendelea kuomba sasa. Unganisha maombi yetu na wote tuweze kubarikiwa. Haya tunayaleta kwako kwa imani kupitia kwa Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Amen. Baba, asante kwa neema yako. Asante kwa upendo wa namna hii. Tumpate wapi Mungu anayejali kama wewe? Kitendo cha sisi kusikia tu somo hili ni neema.
Kweli.
Kitendo cha sisi kujua hizi siri ni kwa sababu unatupenda. Ninakutukuza sana.
Asante kwa kusikia maombi ya mtumishi wako aliyoomba. Asante kwa kuwa umeyapokea.
Amen.
Sasa nakusihi, yeyote aliyeko hapa mwenye maumivu katika mwili wake, mwenye ugonjwa wa aina yoyote, akiwa amepiga magoti namna hii, ugonjwa huo upotee kimya kimya.
Amina.
Akinyanyuka katika magoti haya, akalisifu jina lako.
Amen.
Yeyote aliyekuja hapa akiwa na msongo wa mawazo, msongo huo uondoke. Furaha yako ndio ikajae.
Amina.
Fadhili zako zikaonekane. Baba, watoto wako wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Baraka waliotamkiwa na mtumishi wako ikawafikie.
Amen.
Na tuliobatizwa zamani tukumbushe kujitoa upya kila siku. Lakini pia nakutukuza kwa wale waliojitolea kumsaidia mwenzao. Chochote walichotoa mfukoni, Baba, kikawe baraka, lakini baraka ikawarudie na wao pia. Ninakutukuza kwa kuwa umemsambaratisha adui sawa sawa na neno lako, ya kwamba na Mungu mwenyewe atamseta shetani chini ya miguu yenu. Hivyo yeyote aliyefika hapa akiwa na nguvu yoyote ya adui ndani ya maisha yake, aondoke akiwa huru.
Amen.
Na nguvu zote mbaya zikiwa zimeondoka.
Amina.
Ninakutukuza kwa kuwa utatenda hivi na kuzidi, na kila kilichoandikwa kwenye yale mabox utawabariki na kuwatendea watoto wako.
Amen.
Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana awabariki.